Uongozi wa Magufuli ulikuwa wa pekee. Nasi kama Watanzania tuna cha kujifunza kama nilivyosema. Mtu mmoja kutoka Afrika Magharibi ambaye nimekuwa ninamfuatilia sana amesema alihuzunika sana, na ninapenda kumnukuu maneno yake. Anasema Afrika ina wanasiasa wengi sana. Afrika wanasiasa wengi, na tumejaliwa wa Afrika kuzungumza. Yaani katika kitu ambacho tumejaliwa ni kuzungumza. Anasema ina wanasiasa wengi, lakini kwa bahati mbaya ina viongozi wachache sana, wachache mno. Huyu rafiki yangu akaendelea kusema John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania alikuwa kiongozi, na ndio maana Watanzania waliomboleza. Tena anasema alikuwa fahari ya Waafrika kwamba kwa muda mfupi ameweza kufanya kitu ambacho labda kisingefanyika au kingefanyika baada ya muda mrefu sana. Afrika inahitaji viongozi kwa ajili ya maendeleo. Hatuhitaji siasa tu, lakini tunahitaji uongozi, na ndicho kinachomisi sana katika Afrika. Maneno maneno yanakuwa mengi sana, lakini utendaji kazi haupo. Nilipotumwa kuja mahali hapa, uongozi wa CCT ulinipa salamu. Kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza sana ninyi wa Dar es Salaam Chapel kwa jinsi mnavyokutanika kila wakati kumwabudu Mungu tena kwa pamoja. Hili linatupa nguvu sana kama wana CCT. Lakini pia uongozi umeniomba niyaseme haya. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu na hasa wakati huu wa Pasaka wa mwaka huu 2021. Pili, wameendelea uongozi unatoa pole kwa Watanzania kwa kuondokewa na rafiki wetu, pendwa wetu, Mtanzania mwenzetu, tena mzalendo, aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tatu, uongozi wa CCT unampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tena wanamwahidi kumwombea katika kazi ambayo Mungu amemweka kuwa kiongozi katika nchi yetu, na kwamba atatoa ushirikiano mkubwa kwake kuhakikisha kuwa kazi hii inakwenda vizuri, na pale ambapo tulifikia basi tuendelee, na wanayo matumaini makubwa, tunayo matumaini makubwa sana na Mama Samia kwamba ataweza kuifanya kazi hii, na hasa tukijua ya kuwa yeye alikuwa sehemu ya uongozi, na hivyo tuna hakika kabisa, na kwa kweli ameanza na tumeona kazi yake. Lakini sasa tunapenda kusema tutamuunga mkono, lakini zaidi kumwombea. Nne, katika kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT inatuasa sisi sote kuchukua tahadhari ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo korona. Nilisema hapa kidogo, kwa kuchukua tahadhari zote. Mwisho, viongozi wa CCT wanaomba tudumishe amani na Tutunze mazingira. Na mwisho kabisa, mimi kama sehemu ya kanisa hili la CCT nimshukuru Mungu sana kwamba jumuiya ya chuo kikuu imekuwa mchango mkubwa sana katika uongozi wa taifa hili. Nasi tunawaombea sana. Tunawaombea sana kwa sababu kwa njia hiyo tunakuwa mchango.
Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mohamed Dewji, Mwenyekiti wa makampuni ya Metro Group, Mheshimiwa Paulo Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Ndugu Profesa Joseph Bushweshaija, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mkiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia viwanda, waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa dua na sala mliotupa. Ndugu wanahabari, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mlioko hapa, waheshimiwa sana wafanyakazi wa Metro Group wa kiwanda hiki kizuri, ndugu zangu mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa wazima wa buheri wa afya. Kwa kweli nikiri kwamba kila ninapoalikwa kwenye uzinduzi wa kiwanda moyo wangu huwa unafurahi sana. Na niseme kwa dhati kabisa, sikutegemea kama nitaona mambo makubwa namna hii leo nilipofika hapa kwenye kiwanda. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Dewji kwa kazi nzuri unayofanya, na ninashukuru pia kwa kunialika, kwa sababu singenialika nisingeiona hii siri iliyomo ndani. Najua siku nyingine nitakuja nitembelee mpaka kule nione bidhaa zilizoko mle ndani. Lakini pia ni wazi kwamba viwanda ndiyo muhimili mkuu wa maendeleo ya uchumi. Hakuna taifa lolote duniani linaloweza kufanya mageuzi ya haraka kiuchumi bila kuendeleza sekta ya viwanda. Lakini pia tunafahamu hata katika mataifa mengine ya Ulaya yaliendelea kwa kasi kubwa kwenye karne ya 17 na 18 baada ya mapinduzi ya viwanda. Na ndio maana nashukuru sana kuona leo kuna mabalozi hapa 6 na wawakilishi wa mabalozi 8 na wawakilishi wa heshima mmoja na wengine wengi. Nawashukuru sana kwa kuatendi hii siku hii muhimu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa na maono ya namna hiyo ya kuendeleza viwanda. Ndiyo maana akaamua kujenga viwanda karibia nchi nzima kwa ajili ya mazao na bidhaa zote za kimkakati. Kwa bahati mbaya, viwanda hivi tuliviua kutokana na usimamizi mbovu na ubadhirifu pamoja na hujuma. Hata hivyo, ni ukweli kwamba ukuzaji wa sekta ya viwanda hauepukiki kama tunataka kufanya mageuzi ya kiuchumi. Tukiwa na viwanda vya kimkakati kwa ajili ya mazao ya kimkakati, tunaweza kusindika mazao yetu na kuzalisha bidhaa zinazokamilika, yani finished product, na zikafanyika hapa hapa nchini. Hii itaongeza sana thamani ya mazao yetu na kuwainua wakulima wetu. Kama mnavyofahamu, zaidi ya 70% ya Watanzania wanatutegemea kilimo pamoja na ufugaji. Hivyo tukiweka jitihada za kuliinua kundi hili, tutakuwa tumewasaidia Watanzania walio wengi. Manufaa mengine ya viwanda ni kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu. Hili Halitawezekana endapo tutaendelea kuuza mazao ghafi nje ya nchi, ambayo tutakuwa tunazipeleka ajira zetu nje ya nchi. Viwanda vinaweza pia kupunguza kiasi cha bidhaa tunazoagiza kutoka nje na kuongeza mauzo yetu ya nje. Umenieleza Mheshimiwa Dewji kwamba hapa umetengeneza ajira na nimewaona wamependeza, wamevaa uniform. Kama sio leo tu basi yatakuwa mambo poa. Lakini pia viwanda vinaweza kuongeza kiasi cha bidhaa tunazoagiza kutoka nje na kuongeza mauzo yetu nje. Hii itachangia sana kupunguza matumizi ya fedha zetu za kigeni. Kwa kweli zipo bidhaa nyingi ambazo tukijipanga vizuri tunaweza kuzalisha na kutokomeza mahitaji yetu nje. Sioni kabisa mantiki ya kuagiza mafuta ya kula au nyama, samaki au bidhaa za ngozi kutoka nje ya nchi wakati bidhaa hizi zinapatikana hapa. Hakuna sababu ya kuagiza bidhaa za kwa mfano za ngozi wakati Tanzania tunahesabika ni watu wa pili au watatu kwa kuwa na mifugo mingi, ambapo kwa takwimu za sasa hivi ni zaidi ya ng'ombe 30.5 tunazo. Nafikiri ni the second.